Zanzibar, kama sehemu nyingine za dunia, imeathirika na janga la virusi vya ukimwi, yani VVU. Maambukizi haya yamekuwa changamoto kubwa kwa sekta ya afya, ingawa Zanzibar imekuwa na kiwango kidogo cha maambukizi ikilinganishwa na sehemu nyingi za Tanzania bara. Inakadiriwa kuwa kiwango cha maambukizi ya VVU Zanzibar kiko chini ya 1%, lakini bado kuna changamoto za kudhibiti na kupunguza maambukizi zaidi. Sababu za kuenea kwa VVU Zanzibar ni pamoja na ukosefu wa elimu sahihi kuhusu maambukizi, unyanyapaa dhidi ya wanaoishi na virusi na upatikanaji mdogo wa huduma za kupima na kuzuia maambukizi. Vijana na wanawake wanaonekana kuwa katika hatari kubwa zaidi ya kuambukizwa kutokana na sababu za kijamii na kiuchumi. Serikali ya Zanzibar kwa kushirikiana na mashirika ya kimataifa kama vile WHO na UNAIDS imeanzisha mikakati mbalimbali ya kupambana na VVU. Hii ni pamoja na utoaji wa elimu kwa umma, usambazaji wa kinga, kampeni za upimaji wa hiari pamoja na huduma za matibabu kwa wanaoishi na VVU. Lengo kuu likiwa ni kuzuia maambukizi mapya, kutoa msaada kwa walioathirika na kupunguza unyanyapaa katika jamii. Kama hapa mmoja kati ya wanaharakati wa elimu hapa kwetu Zanzibar anavyozungumza.
Kuna juhudi nyingi sana ambazo zinachukuliwa na serikali yetu hii, hasa kwa awamu hii ya 8. Katika kipindi hichi cha miaka 4 tayari katika nchi yetu tumeweza kufikia 90, 95, 95, 95. Zile 95 3 tumeweza kuzifanikisha, na hii imetokana na harakati mbalimbali ambazo zinafanywa. La kwanza kabisa, kuwepo kwa hii jumuiya ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi imeweza kusaidia kuweza kutoa elimu hata wale watu ambao wamegundulika wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kumekuwa na sehemu ambayo wanakutana, wanazungumza na kuweza kushare zile experiences za masuala mbalimbali. Unajua sio rahisi kuweza kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini pia kuwepo kwa Tume ya Ukimwi Zanzibar imekuwa ikifanya miradi mbalimbali. Tulikuwa tuna kampeni ya Kijana Kataa Ukimwi ambayo imekuwa ikifanywa Zanzibar kwa takribani miaka mingi sasa hivi. Kumekuwa na kampeni mbalimbali ya masuala ya utoaji wa elimu ya masuala ya afya ya uzazi, masuala ya HIV kupitia taasisi ya Zafa Plus na wadau mbalimbali. Kwa kiujumla tunasema serikali inajitahidi, lakini na sisi vijana wanaharakati tumekuwa tuna jitihada mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya ili tukuweza kuhakikisha vijana tunabakia salama na kuweza kudhibiti haya maambukizi mapya. Tukisema asilimia, unajua ukiangalia idadi ya watu ambao tuko Zanzibar na asilimia tunasema ni ndogo, lakini ukija kwa ndani sasa ile data ya moja kwa moja bado hali ya maambukizi sio nzuri. Maambukizi yamekuwa yakiongezeka kadri siku zinavyosonga mbele, na hasa kwenye umri hii chini ya miaka 25 hali imekuwa ni mbaya sana. Kwa kuna kila haja kila mmoja wetu kwa nafasi aliyokuwepo nayo kuweza kuhamasisha masuala zima la kuweza kutumia kinga, kuwa na mwaminifu, kupima, kwa ni vitu vya msingi sana ili kuweza kudhibiti hasa haya maambukizi mapya, lakini zaidi ni kuweza kuacha unyanyapaa.
Jitihada hizi zinasaidia kupunguza kasi ya maambukizi, lakini juhudi zaidi zinahitajika ili kuhakikisha jamii ya Zanzibar inafikia malengo ya kutokomeza kabisa VVU na ukimwi ifikapo mwaka 2030 kama ilivyowekwa na malengo ya maendeleo endelevu SDGs.
Na hii ndiyo Zanzibar Mpya.